Maisha imekuwa ngumu. Mimi nimekuja hapa kulete mchukuu yangu, lakini nikaona mambo ya peace imekuwa nyingi na corona ndio hiyo, watoto hawana chakula. Sasa hii maisha imekuwa ngumu kabisa, na mimi ningesihi serikali wajaribu kusaidia wananchi. Hii mambo ya corona tulikuwa nasikia kama iko pesa ya corona, lakini sisi wenyewe hatujaona. Sasa sisi tunahangaika hii mambo ya curfew tena, sijui, na mimi nimeshangaa curfew, sijui hii corona natembea usiku ama hata mchana naweza kutembea, kwa sababu ukienda kwa vilabu ya kunywa pombe watu wanasanyana kule, kwenda sokoni watu wanasanyana mchana, lakini kupiga usiku wananchi inahangaishwa na wanatoswa pesa. Hiyo pesa alipata wapi? Hii corona ilikuja iwe biashara ya watu wakubwa serikalini, alafu wanakuja kukimbiza kimbiza watu. Sasa wanaongezea watu corona, corona juu ya corona. Sasa ningeambia serikali jaribu tafadhali, watulinde sisi wananchi kabisa, hasa pande ya kwetu huko chini, pande ya Bartabwa tunapakana na jirani wetu wa Pokot, usalama hawana na serikali hako, na serikali ilikuwa nasema utalinda mtu na mali yake, lakini saa hii tumeona hata naye hiyo imekuwa biashara ingine ya serikali, kwa sababu ng'ombe mingi mnapelekwa na wapatikana hata mahali wanajificha ng'ombe mingi. Kama ingekuwa hata ni ng'ombe mbili tatu, wangesema ujambazi ya kawaida, lakini hiyo kitu imekuwa ni hiyo imekuwa biashara. Na mimi najua hii serikali ya Uhuru ndio nasababisha hii maneno, kwa sababu hapo mbeleni ilikuwa iko afadhali, lakini wakati wanakwenda kusalamiana na hii na handshake na hii Raila anaitana ndugu na hatuna. Sasa tulikuwa naenda kuombaomba tu, lakini sasa sijui kama tumeomba saa hii na tumefaulu saa hii, lakini na sijui sasa term ijayo tapata namna gani, kwa sababu hii ilikuwa nimejikaza sana kukimbia huko na huko. Unajua hamwezi kwenda kwa jirani kila siku unga, unaweza kwenda leo, kesho utakosa. Lakini tungeomba serikali watupunguze hisia sisi hii school fees na wapatie watoto bursary na wasomesa hii watoto, hii pesa ya corona wasomesa watoto, kwa sababu wananchi hatuna lingine, si kibarua hakuna, watu wamefutwa kazi na serikali iko sawa, wanaenda kuomba madeni huko nje, alafu sisi tunakuja lipa, tutalipa hii deni na nini? So hii serikali ya Uhuru iko na sijui ni watu gani anapatia yeye, watu wanapatia yeye advice, hatujui kwa sababu anaelekeza yeye. Kama kuna watu anaongea na hawa, kama mtu ngeeneza kueleza watu na kuelekeza mataro serikali yako, basi asante.